Habari za asubuhi mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Alpha Wawa. Mtu mmoja amekufa papo hapo na abiria zaidi ya 30 kunusurika kufa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupinduka mjini Babati mkoani Manyara katika barabara ya Singida Arusha. Aliyekufa ametambulika kwa jina la Rafael Rupia, mkazi wa Babati mjini, ambaye amegongwa na basi hilo baada ya dereva kupoteza mwelekeo na kupinduka. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Ajali hiyo imetokea majira saa 10 jioni katika eneo la benki ya Posta, umbali wa takriban kilomita 1 kutoka kituo kikuu cha mabasi cha mjini Babati katika barabara kuu ya Singida Arusha. Kwa mujibu wa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Manyara, mrakibu wa polisi Mary Claudia Kipesha, ajali hiyo imesababishwa na uzembe wa dereva wa basi na mwendesha pikipiki ambaye kwa sasa ni marehemu.
Aliovertake gari na wa basi naye akafuata humo mali alivyo overtake mwingine na huyo wa nani wa bodaboda. Then wakati wa bodaboda nakata kona na huyu wa basi alitaka kumkwepa, lakini akaenda kumvaa. Wote wawili walikuwa wamehama kushoto, wote wamekuja kulia. Kwa hiyo ajali ikatokea kama unavyoona damu hizo hapo upande wa kulia wa barabara, na ndio hapo alipogongewa na kuburuzwa mpaka eneo lile pale ilipokuwa pikipiki. Tunasikitika kwamba huyu mtu wa bodaboda ameaga dunia na tuna majeruhi 15 ambao hali zao sio mbaya.
Walioshuhudia ajali hiyo pamoja na abiria walionusurika wameelezea ilivyokuwa.
Baada ya kufika hapa, tukaona mtu wa bodaboda alikuwa anaendesha kwa kasi, akayumba kuelekea upande wa mkono wa kushoto, akaona gari limekuja, akaingia mkono wa kulia. Ndivyo tulivyoweza kuona kwa staili hiyo.
Nini kitokea baada ya hapo?
Baada ya pale basi likawa limeanguka sasa, akawa amegongwa.
Ajali hizi zinasikitisha moja, na zinasikitisha wakati mwingine zinasababishwa na binadamu, kwa sababu pengine binadamu kati ya wale mmoja amefanya makosa akaingia barabarani bila ya kuangalia huku na huku, matokeo yake amesababisha mwingine kuyumba na kufikia hatua hii ya ajali.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Babati, Dr. Chazi Mtambo, amesema majeruhi wote wamepatiwa matibabu isipokuwa wawili ambao hali zao zinahitaji matibabu zaidi.
Tumepokea maiti mmoja, mwanaume wa kadi ya miaka 40 na majeruhi wengine watano, kati yao wanawake watatu na wanaume wawili. Kati yao wawili ndio wenye maumivu makali na majeraha makubwa. Ni mwanamke mmoja ambaye amepata majeraha katika uso pamoja na katika sikio, pamoja na mwanaume aliyevunjika mfupa wa mkono. Wote wanapata matibabu katika hospitali, na wale ambao wana majeraha madogo wanapata mapumziko kidogo na wataweza kuondoka aidha usiku au kesho asubuhi.
Kutoka Babati mkoani Manyara, ni mimi ni Komwaibale wa TBC.